Ulituruhusu kufanya makosa, ukatupatia rasilimali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa tuko salama, tunaendelea vizuri, tume maintain confidence uliotupa. Niwaombe wakulima, toka tunapata uhuru, ukiacha serikali ya awamu ya kwanza, kila serikali ilifanya kazi yake. Serikali ya awamu ya kwanza ya baba wa taifa iliwekeza kwenye eneo la kilimo, na pale Uyole ndani kuna nyumba alikuwa anafikia baba wa taifa. Mzee Mwinyi alifungua biashara, Mzee Mkapa alijenga institution, Mzee Kikwete alifungua private sector na kuwekeza kwenye kilimo kidogo. Mzee Magufuli marehemu aliwekeza kwenye miundombinu. Serikali ya awamu ya sita inawekeza kwenye eneo la kilimo, hasa kwenye maeneo ya msingi ya kutatua matatizo ya wakulima wa nchi yetu. Tuna kila sababu ya kuwaunga mkono, na Mheshimiwa Rais, sisi wakulima tunasubiri bandari ianze kazi haraka sana. Haraka, kwa sababu kusafirisha kontena moja kutoka Mbeya, Rungwe, kulipeleka Mombasa la avocado ni dola 9,000. Lakini tukitumia poti ya Dar es Salaam tunatumia dola 4,000. Tunahitaji mwekezaji, na sisi kila siku tunasikiliza lini mwekezaji anakuja kuweka miundombinu na cold chain facility katika lile eneo ili kutupunguzia gharama za uzalishaji. Mheshimiwa Rais, nitumie nafasi hii kukukaribisha uweze kuongea na Watanzania na uweze kukabidhi zawadi katika maeneo hayo.